Is the same shit. It is the same shit when you listen to it. It is the same shit. It is about kudinyana, kudinyana, kudinyana. Nothing new. Ukitoka kukudinyana ni mtu anataka kukuua, ako na jealousy. Nothing new. So we Kenyans tunaambia watu wa bongo tumechoka na bongo. Kama hiyo bongo ndio inafanya mkuwe jeuri, mukuje mtulilishie musicians wetu Kenya. Imagine we have the capacity to drive you out of social media. Sisi wa Kenya. Kama Uhuru Kenyatta alihama social media, Diamond Platnumz, wewe ni nani? Wewe ni nani? Eh? Afadhali tusikize rumba or we listen to Luo. Luo music has even overtaken the bongo. Who still listen to that bullshit? Hata mngetuwekea inda hapo atuimbie to dance. Who still listens to bongo? Diamond ikufikie, kuna muziki imeingia Kenya inaitwa Ajawa. Eh? Muziki ya Wajaluo. Afadhali tusikize hiyo kuliko kusikiza bongo theater. Ati mna harass Kenyans because of Diamond. How many billions has Diamond Platnumz made? How many? And still anakuja kunyanyasa nini musicians wadogo wadogo. In fact, Diamond should be a very big role model to East African musicians. He should come to Kenya and tell Willy Pozze, "I have seen your crowd. I have seen your dancers. Brother, you are doing so well. Go and perform. I'm gonna cheer you." It is not a competition. Unataka kuua musicians wetu vile umeng'ang'ana na Harmonize. Ni vile Harmonize amejikaza kimwanaume. Huyu Diamond amefrustrate Harmonize. Karibu Harmonize anahama Tanzania. You think we don't know? Huyu mtu amenyanyasa Harmonize. Ati yeye ndiyo kusema. Ati Wasafi. Wasafi iliisha. In my mind, I don't even know about Wasafi anymore. I don't even follow that bullshit anymore. Sasa ikufikie. Ikufikie. Eh? Don't think kama ulivuka boda ukapeana.